Licha ya kupungua kwa kiasi cha haja kwa bei ya mafuta hapa nchini tangu mwezi Februari mwaka huu 2024, abiria wanaotegemea usafiri wa umma wanaendelea kuhangaika kutokana na nauli za juu. Mwanahabari Finnick Oluoch anazamia swala hili.
Jiji la Nairobi, kama sehemu nyingine nchini, kupungua kwa bei ya mafuta hivi majuzi kungepaswa kuwa sababu ya kutabasamu, lakini kwa abiria faraja hiyo inaonekana kubakia ndoto. Nauli za matatu katika sehemu nyingi zimebakia bila kubadilika kwa zaidi ya miezi 3, ikizua maswali. Katika tangazo la bei mpya za mafuta hivi majuzi tangia Februari na mamlaka ya udhibiti wa kawi na petroli EPRA, lita moja ya petroli ya kawaida sasa itauzwa kwa shilingi 193 na senti 84 kutoka shilingi 207 na senti 36 mwezi wa Februari, tofauti ya shilingi 13 na senti 52 Nairobi. Dizeli nayo sasa ikiuzwa kwa shilingi 179 na senti 18 kutoka shilingi 196 na senti 47, tofauti ya shilingi 17 na senti 29. Licha ya kupungua kwa bei ya mafuta kwa kiasi hicho, nauli za matatu zimesalia bila kubadilika tangu mwezi wa Februari.
They're just taking advantage because mafuta ikipanda wanapandisha bei, but when the prices goes down they take advantage because nobody is enforcing.
Venye nini zimepanda jo nakuwa ni tricky juu zikishuka yenyewe washukishagi, lakini zikipanda unaona wanapandisha daily. Kuna venye bado idai manze, so gava iangalie hiyo risto. Jo sisi tu vijana tunajituma, lakini unajituma lakini uendi. So angalia hiyo story sana.
Sasa unajua makosa si ati ya watu wa matatu, makosa ni serikali because we hatuna stabilized price ya mafuta. Unakaa wiki hii mafuta inaenda chini na shilingi 2, shilingi 1. Next week wanapandisha tena shilingi 5. Kwa hivyo mi naona wacha ikae ile standard tu kwa ajili watu wa matatu hawezi shukisha fare leo na kesho watu watalalamika. Hata hiyo ndio itafanya watu waende watu wazimu.
Venye fare mafuta zilishukishwa, matatu pia wanafaa kushukisha.
Muungano wa wamiliki wa matatu ni wadau muhimu katika sekta ya usafiri wa umma.
We appreciate what the government is doing, and we are happy as the industry that the reduction of fuel, we really support what the government is coming up with, and we know that they mean well to the common mwananchi, and we are urging our members countrywide to try to work on the issue of reduction on fare, which today in the morning I've managed to reach out to some of our members in Mombasa, in Kisumu, Busia, and a part of central Kenya.
Muungano huo unadai kuwa gharama za uendeshaji wa biashara ya matatu, ikiwa ni pamoja na gharama za vipuri vya akiba, yani spare parts, ni miongoni mwa mambo yanayochangia katika ubainishaji wa bei za nauli.
The spares are not coming down. Things like tires, they are still expensive. And we are paying taxes, as we know very well. We pay taxes to the government. But we need to urge those people to try to see how they can reduce the issue of spares and the tires.
Pia tulizungumza na madereva na makondakta wa matatu.
Reason mafuta iwezi shuka, fare iwezi shuka. Mafuta ilikuwa inapanda na rate za juu, lakini sasa wanashukisha na shilingi 2, so hatuwezi shukisha fare. Yeah, alafu spare parts pia zimepanda kwa saizi. Ulikuwa unapeleka gari service unatumia kama ngiri 8, sasa ukipeleka gari service unatumia kama 30K.
Huku usimamizi wa wamiliki wa matatu humu nchini wakisema kwamba wataendelea kushirikisha wanachama wao kuweza kupunguza nauli, kilichobakia sasa kwa mwananchi wa kawaida anayesafiri kila siku ni ngoja ngoja. Finnick Oluoch, KTN News.
Kando na hayo, zaidi ya familia 50 katika